Programu yake ambayo alikuwa ameweka kwa CDF ilikuwa nini? Panga vizuri, chukua project zake, peleka mbele zikwishe, weka zako, chukua ziende zikwishe. Tusiwe watu ambao ukishachukua mamlaka unasema kitu ambayo ilikuwa ya ndugu yangu sasa nimetupa mbali, mimi sitaki. Hapo tutakuwa tunapoteza, kwa sababu Malulu Injendi alikuwa na plan, alikuwa na strategy, na wewe ulikuwa mfuasi wake hapa. The first call of business is kulainisha ili mumalize what he had started. Hapa Malulu Injendi alikuwa anataka administrative units mpya. Serikali imepeana, sio upinzani. Serikali ndio imepeana. Serikali ya William Ruto imepeana zile administrations mpya, na mliona county commissioner hapa, divisions tatu, Shirugu Mugai, Shisero, Shivanga, hizi tayari sasa ziko na officer. Wamefanya advertisements na interviews ya Shikuse, Shiveso, Nguli kwa location. Watateua chiefs hivi karibuni. Sublocations wamefanya nne: Muhuyu, Shibagala, Buhunga na Indulusia. Tena watachagua watu. Alafu kuna barabara zile zimetajwa, president atakuja hapa atazungumza. Kuna ile project ya maji ya gravity ambayo wizara ya maji, hata waziri alikuwa hapa, tunataka tusukume maji yapatikane kwa watu wa Malava. Tunataka tuhakikishe kwamba miradi ya elimu itakwisha. Nimeona principal wa Shamberere hapa na wengine. We shall work together. Hatutawacha kitu nyuma. Tunataka tutoe shukrani kwa ndugu yetu Wangwe na wajumbe. Walitoa mswada wa muhimu sana kwa mambo ya miwa. Watu wa Kabras ni wakulima shupavu wa miwa. Tunataka hiyo ilainishwe kulingana na sheria vile Wangwe alipitisha na wenzake kwa bunge. Haya ndio tunataka tufanye. Hii porojo ingine watu wanatembea hapa na pale. Mimi nilionana na viongozi wenu Nairobi, wapi, nikakuja hapa, nikaonana na walimu 4,000, nikaonana na bodaboda, tukaahidi maneno, tukafanya vitu, tutamaliza. Na mimi watu wa Kabras nimemwambia mara nyingi, sijui ni nini ilinileta hapa, lakini mimi najua ni Mungu tu. Tumefanya kazi vizuri, tumeshikana na nyinyi, na mimi nataka nimwambie nyinyi wa Kabras, mumbenze burahi chigira mbeni wanzia da mwenyanzi hande na so mmanyi mangana gabeho mmanyi ndio inzi sasa inzi ni basanji wabakabaras ndareti zing'ombe mbasonje mwazirori ndareti zing'ombe namunyi mwaimba shichongo ku munyi mwenye mukuru ndi basanji muramurinda bulai kurarinda na bulai mumbulire kabisa. Nyanza kumusaba mukonye muyaye Ndakwa anyore kura abe mujumbe wa Malava, na ayinzire nende serikali, ayinzire nende Mwami Ruto, ayinzire nende basiani babo, ayinzire nende makanisa gosi, zigasi za Malava zibe zindehe. Kwa hivyo nimesema hivyo, na mimi tu nataka nihimize, kwa sababu naona hali ya anga pia inatutatiza, kwamba mimi niliambia ndugu zetu katika eneo hii kwamba Mheshimiwa William Ruto nimepima ana umaarufu, ndio atapata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu walifikiri tuna yumba yumba, nyinyi wa Kabras mlikuwa imara na wengine, silifanyika.
Mimi nikazungumza nikasema, mimi nimepima zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Nikasema nimeangalia, mimi naona kwamba Mheshimiwa Raila hivi karibuni yuko barabarani, atakuja kuungana na William Ruto watengeneze mambo ya broad based government. Imefanyika ama haijafanyika? Si imefanyika? Karibu miezi 6 iliyopita mpaka sasa mimi nilikuwa naona tunapima watu, napima watu. Juzi si Mheshimiwa Ruto amenyosha mkono, ameshika ndugu yake Gideon Moi, wako pamoja. Mumeona ama mjaona? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze kwamba tarehe ya August mwaka wa 2027 ya kupiga kura, mimi nataka niwaambie tusibahatishe tena, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto atakuwa mshindi, na saa hii sitaki tuwe nusu nusu vile wenzetu wamesema hapa. Nabii ameongea vizuri, Bishop ameongea hapa vizuri, na wengine wanasema kwamba ikifika 2027 tuungane kabisa, tusiwe second class members, tuwe first class members kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kurabahala. Na mimi nimeangalia hapa Malava, registered voters ni 93,000, mnakaribia 100. IEBC imetangaza hapa hawatafanya registration mpya kwa sababu ya by election, lakini by election ikikwisha, registration itafanya nini? Itaendelea. Abakabras, mimi nataka mjitokeze muandikishe kura, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho kimesalia ambacho tunataka tupate hapa Malava, na hiyo ni constituency ya pili. Hatuwezi pata constituency ya pili Malava ikiwa hatujisajili kama wapigaji kura. So if we want to get to this target, we must work hard and ensure that the voter registration, tujisajili, kwa sababu Wakabras ni wengi. Katika Kakamega nzima, you are now the largest. But you need to go a step further by showing through data, through voter registration, that you now deserve a second constituency. Na sisi tutaungana na nyinyi, tafadhali mjisajili ili haya mambo yafanyike. Hatutaki tuwe na Mkabras mmoja kwa bunge. Tunataka wawe zaidi. And it will come through voter registration. Mumburire. Mumburire. Jambo lingine, nyinyi wa Kabras, mimi shukrani zangu ziko tu kwenu. Unajua watu wametembea hapa wengi wakizungumza. Bishop, si umeona wanazungumza tu. Hata mtu mwingine badala ya kuja kuomba kura hapa, kazi yake ni kutusi Mudavadi. Badala ya kuomba kura, anatusi Ruto. Badala sasa matusi ni ya nini? My friend, toa agenda yako kwa watu. Let people know what you really want to do. Mudavadi is not planning to be governor of Kakamega. Mudavadi is not planning to be senator of Kakamega. Mudavadi is not planning to be MP for Malava. Mudavadi is not planning to be nominated here in Malava. My target is different. My target ni huko juu. Nimekuwa minister, nimekuwa mjumbe, nimekuwa vice president, nimekuwa Deputy Prime Minister, sasa niko Prime Minister, yani Prime Cabinet Secretary. Kimebaki tu kimoja. Kwa hivyo don't waste your time kupiga kelele. Look for what you want. It's the voters who will decide through God's blessings, not through insults. Let us be mature in our politics. There are some people who are advanced in age, but they don't seem to have grown up. This is the problem. Onyala kunyora mundu abe nirisulabu. Nauza bikorwa ni byuruangele. Rodoro. Let us unite and work for a unified nation. Let us move away from petty politics. How is it that everybody is always the person who is wrong and you assume you're always right? It's not possible. The only person who's impeccable is Jesus or God. But there's no human being who is perfect, who is always right. We are in this country and we have to work. We have to create jobs. Vijana wapate kazi. Tufufue mambo mengi ambayo yanatakana yafufuke katika taifa letu. Na mimi hiyo ndio lengo langu. Na mimi nataka vijana wetu, ndugu zetu wa Malava na kwengine, and the young people of this country, let us be focused. Let us sharpen our young people to compete appropriately in a changing world. Kurekene ni ruhiri, kurekene ni bitina, kurekene nende ribeshi. Ubwimili ni mbaka dabe. Ni gasi. It's a calling. And when you are given a chance, please respect the people who gave you that opportunity. So, mimi naomba, let us all be mature leaders all over in our country, starting from Western Kenya. Let us change our attitude. Let us extend our hands of friendship and work with other people. Kuna wengine wanazungumza wanasema, oh, Mudavadi na Wetangula, oh, wametuzuia. Kwani nimezuia nani? Sijazuia mtu yeyote. Mimi nikiingia kwa bunge, Angati alikuwa, he was senior to me. Mzee Burudi Nabwera was there, he was senior to me. Mwangale was there, he was senior to me. Elon Wameo was there, he was senior to me. Na wengine wengi. I did not waste my time saying I'm blaming those senior politicians. No. I went in, nikaanza kufanya kazi yangu, nikafanya, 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 nikafanya. Nikajua those are my elders, I respect them, I work with them. They did not stop me from performing my duties as an MP. So you, if you are an MP and you are unable to do your job, don't blame Mudavadi. I'm not in your constituency. If you are a governor and you are unable to perform, my friend, don't ask me and don't blame me. Do your job. Because it's not me who's going to vote you out. It's the people who put you there, the ones who will decide whether you're gone or not. So stop wasting your time talking about Mudavadi as if I'm your obstacle. Fanya kazi bwana. Ibinobe ni gasi, kore gasi yoyo. Kama unasema Mudavadi akukwingira okora gasi yoyo dabe, na mumba buha okora gasi.
Naho kandi wenyu bore ndi nute miyugasi mba owore kandi Mudavadi yari weneyo. Umanye bandu balongenya nabo sana. Bwana, kazi, fanya kazi yako. You are a leader. Umechaguliwa. Na mimi nifanye yangu. That is how a nation grows. Kwa hivyo nadhani ndakuherana ku kidogo mu Holy Spirit mangana gari gangu miyi moyo gwakaboroka bamwe barande ibindu byari bihandi mu kiritu byari bisumuye bindu by'amahe madimoni nende burware bwenda akabora bwa KKK namangana gosi yibi Nyasaye ngonya ritwa bandu ba Holy Spirit babora yiha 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 mwakwiha. Nyasaye amurinde. Wapi hiyo zawadi ya kanisa? Bas, imefika kila kitu inzinda kumara vindu vyosi viduchi na tutasaidiana na Holy Spirit and it will be okay. Na viongozi wa Kabras from the church leaders Taliti na wengine wote, the MCAs, the former MCAs, the ones who have been here, you've done a sterling job. Malava has been peaceful. We want to thank you and we shall work with you going forward. Nyasaye amurinde go. Asante.